Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ngara, naomba swali namba 297 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, mbunge wa Ngara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua umuhimu wa kuboresha mafao ikijumuisha malipo ya mkupuo kwa wastaafu. Sheria inataka mifuko ya kufanya tathmini ya kupima uhimilivu baada ya miaka 3 na kutoa ushauri na mapendekezo mbalimbali ikiwemo maboresho ya mafao ya wanachama, ambapo kanuni mpya imeanza kutumika mwezi Julai 2022. Mheshimiwa Spika, hata hivyo ni muhimu kuzingatia ushauri wa wataalam kuhusu uendeshaji, usimamizi na uendelevu wa mifuko ya hifadhi ya jamii kuwa uzingatia utaalamu wa sayansi ya takwimu bima, actuarial science. Aidha, uamuzi wa kubadilisha kanuni ya kikokotoo cha mafao ya wastaafu ni lazima utokane na tathmini ya kina ya kisayansi ya watakwimu bima kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais katika sherehe za Mei Mosi mwaka huu 2024. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ndaisaba George Ruhoro, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, na shukuru pia kwa majibu ya serikali. Ninalo swali moja la nyongeza. Naomba kuiuliza serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba inalipa madeni ya mifuko ya hifadhi ya jamii ili kuiongezea ukwasi mifuko hiyo ili iendelee kuwanufaisha wanachama wake. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndaisaba George mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan inawapenda sana wafanyakazi na inaamini wafanyakazi ndio chachu ya kuleta maendeleo katika taifa letu na kujenga uchumi. Kwa kuzingatia hilo, iliweza kukuta kuna madeni ambayo yalikuwa katika mifuko ya hifadhi ya jamii, mojawapo ilikuwa mifuko ya PSSF ambayo ilirithi deni la pre-99, yani mwaka 1999. Kabla ya hapo wanachama wa PSPF walikuwa hawachangii fedha, lakini serikali ilikuwa inatoa fedha, na mfumo ulivyokuja kubadilika, maanake walilazimika kuwa sasa wanachangia fedha hizo. Hata hivyo, serikali kwa kuwapenda wafanyakazi hawa iliamua kubeba deni hilo na iliendelea kuwalipa wastaafu hao fedha, na kulikuwa kuna deni la shilingi bilioni 4.6 ambazo tayari serikali imekwisha kulipa shilingi bilioni 2.176 kwa kupitia hati fungani. Hili ni jambo la kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, katika hatua hiyo, katika upande wa mfuko wa NSSF, Mheshimiwa Spika, tayari kulikuwa kuna deni la shilingi bilioni 430 ambalo tayari jana wamekwisha kufanya kikao na katika kikao hicho katibu mkuu wa hazina amekwisha saini kwamba fedha hizo zitaenda kulipwa ili kuweza kuongeza nguvu katika mfuko huo. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inaimarisha mifuko hii na kuangalia maslahi ya wafanyakazi ambao wamestaafu na kulitumikia taifa kwa uhodari mkubwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa.